Tukija katika mfumo wa sekne inakuwa juu kama tulivyoeleza awali, inakuwa kama unafukuza kuku, uitamke moja kwa moja wala kuiachii moja kwa moja. Kwa hiyo na hii huwa haiwi yenyewe, hii inachukua nafasi ya herufi mbili, ambayo herufi ya kwanza inakuwa na sakna, herufi ya pili inakuwa na haraka. Zote ni herufi za kufanana, lakini kama unataka kutamka kuweka herufi ya hii shadda, hii inaitwa shadda, unaweka haraka hapa, kisha unatamka sha. Hii uitamke moja kwa moja sh. Kwa hiyo ili kutamka hii unaanzia hapa sha, tayari umepata ya mbele. Lakini kwa uzito huu, uzito wa utamkaji huu, Waarabu wakaweka ikawa ni shortcut, ikawa ni hivi. Kwa hiyo tukafuta ile herufi moja na tukatoa hii sakna, tukaweka alama hii na tukaweka ile harakati yetu. Kwa hiyo hapa ndio inakuwa ni herufi moja ambayo ndani yake kuna herufi mbili. Kwa hiyo kuzalisha hivi ndio inapatikana herufi mbili zinapatikana katika tamko moja. Nafikiri tumeelewana.